Ijapokuwa chombo hiki kilikuwa kimeharibika, ijapokuwa chombo hiki kilikuwa kimepoteza umbo, chombo alichokuwa amekishikilia mfinyanzi, umbo lake lipotea, kikawa vipande vipande. Lakini huyu Yeremia ni kwamba anaona mfinyanzi huyo anachukua vile vipande vipande akavikusanya, akaanza kufinyanga tena mara nyingine, akarekebisha vile vipande na akakitengeneza kikawa chombo kipya zaidi ya kile cha kwanza. Yeremia anaondoka kuendea Israeli, anawapa ujumbe ambao amekutana nao katika nyumba ya mfinyanzi. Akawapa story aliyokutana nao katika hiyo nyumba ya mfinyanzi. Kuna chombo kilichoharibika kikatoka kwenye mikono ya mfinyanzi, lakini chombo hiki kilifinyangwa tena, kilipoteza umbo. Baada ya kufinyangwa kikatoka chombo kingine, kikatoka chombo kipya. Na hizi habari Bwana amenituma niwaletee ninyi, na huu ujumbe unawahusu ninyi, sio wangu mimi, bali ni wenu nyinyi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie Bwana. E nyumba ya Israeli, e taifa teule mliotengwa pembeni kwa ajili ya kumtukuza Bwana, kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Je, amjui kama nyinyi ni udongo mkononi mwa Mungu na Mungu ni mfinyanzi kwenu? Kama chombo hicho kilivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo na nyinyi wateule katika mkono wa Mungu, ndivyo mlivyo. Yeremia alipata kwa ajili ya Israeli, lakini na Mungu kumwonyesha Yeremia ni ili Israeli watakapopokea ujumbe huu kutoka kwa Yeremia waweze kujua jinsi Mungu anavyowafikiria, waweze kujua ukuu wa Mungu ulivyo katika maisha yao, waweze kujua neema ya Mungu iliyopo katika maisha yao. Wengi tunapita kwenye mambo fulani fulani tusiyoyaelewa, lakini tunatakiwa kujua kwamba bado mkono wa Bwana uko juu yetu, bado nguvu ya Bwana ipo juu yetu, na hakuna mwingine awezaye finyanga mabaya juu yetu isipokuwa Mungu. Hata kama Israeli wanapita, hata kama Israeli wanakutana na mambo wasiyoelewa, bado Bwana anataka Israeli wafahamu kwamba wao ni udongo katika mkono wa Mungu na Mungu ni mfinyanzi kwao, kwamba hakuna awezaye kusaidia Israeli isipokuwa Mungu. Wanapita sehemu fulani, lakini bado Mungu atawafinyanga wao, ataondoa hayo mabaya juu yao. Mungu anataka wafahamu jambo hili kwamba yote wanakutana nayo, lakini Mungu atafinyanga yote wanaokutana nao. Hakuna kingine kinachotafutwa kwao, ni kwamba Mungu anataka waelewe na watambue kwamba okay, kupita wanapita, kutukanwa wanatukanwa, kuteseka wanateseka. Okay, wanapita hapo, ila Mungu yeye anataka wafahamu kwamba kupita wanapita, lakini Bwana ndiye anayehusika kufinyanga, kuondoa hayo wanayokutana nayo. Yawezekana kuna jinsi mapito yako yalivyo, na neno hili linapokuja ni kwamba uelewe kwamba Mungu anataka ufahamu kwamba unapita, lakini bado Bwana ana uwezo wa kufinyanga yale unayopitia, ana nguvu ya kufinyanga yale unaokutana nayo. Haleluya.
Na somo letu, Mungu ndiye mfinyanzi wetu. Unajua mfinyanzi ndiye anakuwa na maono ya kitu anachotaka kukitengeneza kutoka katika udongo. Sio udongo una maono kwa ajili ya mfinyanzi. Udongo hutamwambia mfinyanzi, nataka unishepu hivi, nataka uniumbe hivi, nataka nitoke nikiwa chombo ambacho kimefanana hivi. Hapana, bali mfinyanzi ndiye ana maono kwamba udongo huu, na katika udongo huu nitatoa chombo cha design hiki, nitatoa kitu kinachofanana hiki, kwa sababu yeye ndiye anakuwa akikifinyanga chombo hiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukiona hata watu wanaofanya kazi migodini wanaposhuka kule chini, wao ndio wanakuwa wanatarajia ni watapata, na kwa ajili ya kitu wanachokitafuta huko chini ndicho kinawafanya wao wavae mavazi yaliyochakaa, wavae mavazi ambayo yamechafuka. Na uangalie wanaofanya kazi ya migodi wanapotoka huko ndani, wanatoka wakiwa na sura nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kinachowafanya wapate hayo mateso yote ni kwa sababu wanazama ndani kwa malengo fulani, kwa malengo ya kutafuta kitu chochote huko ndani. Na mfinyanzi anapokuwa anafinyanga udongo kwa kutengeneza chombo, anakuwa ana malengo ya kutengeneza chombo fulani. Na ndio maana ukimkutana mfinyanzi huo, anakuwa na uchafu kwenye mikono, anakuwa ana hali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko anasema Bwana ndiye mfinyanzi wetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na tunamwona huyu Mungu, kwa sababu yeye ndiye mfinyanzi wetu, alimtuma mwanae wa pekee kuja kufinyanga ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuja kuponya ulimwengu, kuja kutengeneza ulimwengu ulikuwa umeharibika, ulimwengu ulikuwa umepoteza umbo, ulimwengu ulikuwa hautamaniki tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunamuona Kristo wakati wa kuja wapi? Hapa duniani. Tunaona mambo alikutana nayo. Kristo, Biblia inasema alipigwa kwa mijereti, alibeba msalaba uliokuwa umebeba dhambi za dunia nzima. Kristo alivuja damu, Kristo alipigwa mkuki ubavuni, Kristo alipigwa, alivikwa taji ya miba. Angalia mateso Kristo aliyoyapata. Kristo anakubali kupata haya mateso kwa sababu ana maono ya ulimwengu, kufinyanga ulimwengu, kwa sababu anaona dunia ni udongo na anakuja kutengeneza dunia. Anataka apatie dunia umbo mwingine, anataka aishepu dunia. Dunia imepoteza shepu, ile hatima ya wanaokaa hapa duniani haipo, inaondoka. Sasa ilibidi Kristo aje, na ndio maana tunaona watu wanaofanya kazi kwenye migodi, akishuka chini akiinuka, lazima awe na mikwaruzo ama kwenye mikono yake. Unaweza ukakutana na vidonda, na wakati wowote damu zinaweza zikamtoka huko chini. Ndio maana Kristo hata naye, kwa sababu alikuwa kwenye ufinyanzi, alikuwa kwenye kazi ya kufinyanga, tunamwona Kristo alitoka damu, tunamwona Kristo alivikwa taji ya miba, tunamwona Kristo alijeruhiwa, tunamwona Kristo alipata majeraha. Kwa nini alipata majeraha? Kristo hakupata majeraha kwa kuifurahisha nafsi yake. Amepata majeraha kwa kukufunyanga wewe na mimi. Alipata majeraha kwa kukutoa sehemu ulikoharibika na kukurudisha kwa umbo unaotakiwa. Ndio maana tunaona katika ile nyumba ya mfinyanzi, Yeremia anaona chombo kimeharibika, lakini mfinyanzi akakifinyanga kikawa chombo kingine. Ni wewe uliokuwa umeharibika, lakini leo Kristo anashuka hapa, anataka kukufinyanga. Maisha yako yalikuwa yameharibika, Kristo anashuka hapa kukufinyanga tena. Future yako ulikuwa hauioni tena, namuona Kristo akishuka hapa, anataka kuyafinyanga maisha yako. Hakuna amani kwenye maisha yako, lakini namuona Kristo akishuka kwa ajili yako na akiyafinyanga tena maisha yako. Isaya 64 mstari wa 8 anasema, wewe ni baba yetu na sisi ni watu wako. Sasa sisi ni udongo katika mikono yako na wewe ni mfinyanzi kwetu. Na Isaya naye anapata haya maono.
Kwamba wewe u baba yetu, sisi ni udongo kwenye mikono yako na wewe ni mfinyanzi kwetu. Bado na Isaya naona kwamba kwa Israeli bado Mungu ni mfinyanzi kwa ajili yao. Ili taifa linapita sehemu ambayo ukipapita na wewe lazima uanze kukata tamaa. Kama vile na wewe kuna mambo fulani fulani unakuwa ukikutana nayo. Lakini leo Bwana nataka kuambia hivi, yeye ni mfinyanzi, wewe ni udongo, na ameonekana kwako kufinyanga mabaya, kufinyanga magonjwa, kufinyanga laana, kufuta taabu, kufuta ziki katika maisha yako. Isaya naona sisi ni udongo katika mikono ya Bwana na yeye ni mfinyanzi kwetu. Hivi mtoto wa Mungu nataka olewe, haijalishi unakutana na swala gani, haijalishi unapita kwenye ziki gani, namuona Kristo akiwa mfinyanzi kwako na wewe ukiwa udongo katika mikono yake. Israeli wanapita, Israeli wanakutana na mambo ambayo hawayaelewi na mambo ambayo kwao kufahamu ni vigumu sana, lakini bado Bwana anataka wafahamu yote wanakutana nayo, lakini wao ni udongo kwenye mikono ya Mungu. Kanisa, unapita wapi? Mtoto wa Mungu, nini unakutana nayo? Mangapi umekutana nayo? Mangapi yameinuka kwenye maisha yako? Mabaya mangapi yameingia kwenye maisha yako? Matatizo gani yameingia kwenye maisha yako? Bwana anataka ufahamu kwamba yeye ni mfinyanzi kwako. Bwana anataka ufahamu kwamba yeye ndiye ana neno la mwisho katika maisha yako. Naongea kwa ajili ya Israeli. Unajua ni mangapi wamekutana nayo? Na angalia jinsi Bwana anataka wafahamu. Wanaoyaona ni mengi, yaliyowajeruhi ni mengi. Isitoshe, yeye bado ndiye atakayeyaondoa kwa ajili yao. Ukifika kwenye mstari wa 11, kwa sababu ya majeraha waliokuwa wamekutana nayo, wakasema hapana tumaini lolote. Tumekutana na haya yote na yeye ndiye mfinyanzi, yeye ndiye anayetondolea haya. Kama ni yeye, kwa nini tumekutana na haya? Wakasemezana hapana tumaini lolote. Sikia, bado kuna tumaini kwake yeye anayeishi. Mhubiri anasema heri umbwa aliye hai kuliko simba mfu. Ina maana umbwa aliye hai ana thamani kuliko simba aliyekufa. Na wewe hata kama umezarauliwa, umetupiliwa kama umbwa na bado ni hai, una thamani kuliko matajiri waliopita. Una thamani kuliko wafalme waliopita. Una thamani, una thamani, una thamani. Nasema una thamani. Why? Kwa nini unaona kwamba maisha yako yamepoteza mwelekeo? Israeli wanasema hakuna tumaini. Futa hicho kitu kwenye ufahamu wako. Ondoa hicho kitu kwenye akili yako. Bado tumaini lipo. Bado amani ipo. Bado furaha ipo. Bado amani ipo. Bado maisha mazuri yapo. Naongea na mtu mmoja aliyekuwa amepoteza tumaini. Naongea na mtu mmoja aliyekuwa amekata tamaa. Nasema hivi, bado Bwana anakuja kuyafinyanga hayo yote. Bado Bwana anakuja kuiondoa yote. Haijalishi ni mangapi, bado Bwana anakuja. Maandiko anasema Yesu alichubuliwa ni ili kufinyanga mabaya yaliyokuwa juu yako wewe. Hata kama wewe ni mtu wa chini wa kudharauliwa sana, Ambaye umepoteza thamani sana, Bwana akiwa na maono na wewe, hakika waliokudharau watakuheshimu. Hakuna hata mmoja atakayekudharau, maana wanaweza kuwa wamekudharau leo. Tulia pale, Bwana awe na maono juu yako. Bwana maono yake atakapotimia juu yako, matajiri watakuheshimu. Bwana atakapokuwa na maono juu yako, hakika naona utakutana na watu wenye kuendelea, utakutana na watu wenye heshima, watu wa chini hawatakusogelea tena, kwa sababu Bwana ana maono juu yako. Nataka nikwambie kanisa, Bwana ana maono na wewe. Bwana anakutazama wewe. Haijalishi, unajua kuna jinsi Bwana anakutazama tofauti na watu. Kuna mtazamo wa Bwana na ukutazama ndani. Wewe usiwaangalie watu. Nasema hivi, umeshushwa chini, lakini naona Bwana na maono juu yako. Na watu waliokuona mwaka jana sivyo watakavyokuona mwaka huu. Kuna jinsi utaonekana mbele ya watu mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo. Hivi wewe Bwana anakuona hata kama umepitiwa na nini, hata kama umeonekana wewe umekanyagwa, umeshushwa chini, umekaa mavumbini, Bwana anajua atakushepu namna gani. Na ninaona Bwana akianza kumchora kila mmoja, na ninaona Bwana akianza kumtengeneza kila mmoja, kwa sababu Bwana ndiye ana peni halisi ya kukuchora wewe. Lakini naona Roho Mtakatifu ameshuka hapa kwa kukuchora wewe, kwa kukushepu wewe. Na ninaona sasa ukiheshimika, ukitolewa chini, ukiketishwa pamoja na wakoo, na kuona sasa wewe Bwana akikuinua, akikutoa chini na kukupandisha juu, kwa sababu ana maono na wewe. Ukiangalia Zakaria 11:13 anasema, kisha nikaambiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zakaria 11 mstari wa 13
Zakaria 11:13 anasema, kisha Bwana akaniambia, mtupie mfinyanzi kima kizuri, hicho kilichotiwa kima na watu hao.
anasema
Basi nikavitwaa vile vipande 30 vya fedha, nikamtupia huyo mfinyanzi ndani ya nyumba ya Bwana. Ndipo nikaikata vipande viwili fimbo yangu ya pili iitwayo Vifungo, ili nipate kuvunja udugu uliokuwa kati ya Yuda na Israeli. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunafinyanga tukiwa wapi? Tunafinyangwa tukiwa madhabahuni pa Bwana. Zakaria anapata maono. Bwana anamwambia habari za madhabahuni, kwamba pale ndipo watu wanatakiwa kufunyangwa. Na anaona fimbo inachukuliwa, inakatwa vipande viwili ili kuharibu utungu uliokuwa juu ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana chochote kibaya kilichokuwa kimesimama juu ya maisha yako, nataka niseme na wewe, mahali hapa kitaondolewa katika jina la Yesu Kristo, maana yupo Mungu, ipo nguvu ya Bwana mahali hapa, imesimama mahali hapa kufinyanga mabaya, kufinyanga magonjwa, kufinyanga ziki, kufinyanga dharau, hata na laana. Hapa kuna nguvu imesimama kuondoa mabaya yaliyokuwa yamesimama juu yako. Na unatakiwa kuwa na maono ambayo unatakiwa kutembea nayo. La kwanza, maono ambayo unatakiwa kuwa nao, maono ya kwanza ni jinsi watu wanavyokuona. Ya pili, jinsi Mungu anavyokuona. Ya tatu, jinsi wanavyojiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukicheza na haya maono matatu, kuna vitu ambavyo utavibadilisha. Wewe unajionaje? Je, unajiona kwamba umetupiliwa mbali? Unajiona kwamba kwenye maisha yako hakuna msaada? Ama unajiona kwamba ni mtu ambaye anaenda toka chini na kuinuliwa juu? Kama kuna mtazamo ulikuwa unajitazama ndani tofauti na mpango wa Mungu, acha, piga chini, uanze kujiona kwamba wewe ni mtu aliyeinuka juu, ni mtu anayepelekwa juu, ni mtu anayepelekwa kwenye hatima nzuri, ni mtu anayepelekwa kwenye mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, jinsi watu wanavyokutazama. Hakikisha watu wakutazame kwa mtazamo wa kuinuka juu. Je, unapoongea na watu unaonyesha kwamba wewe hakuna tumaini?
Na imefanya watu waanze kukutazama kwamba ni mtu wa chini. Nasema hivi, kama ulikuwa umekuwa na maneno ya kujishusha chini, ninayapiga chini na watu watakutazama kwa mtazamo wa kuinuka juu, watakutazama kwa mtazamo wa kuinuliwa. Ya tatu ni jinsi Bwana anavyokutazama. Hata kama umepita kwenye situation fulani, umepita kwenye uovu, umepita kwenye mabaya, ukafika muda ambao ulimkosea Mungu, ukaenda kinyume na Mungu. Sasa Biblia inasema hivi, kwa ghadhabu alitupiga na kwa upendeleo aliturehemu. Usijione tena mwenye dhambi, usijione tena mwenye ubaya, usijione tena mtu aliyetupa. Biblia inasema kwa upendo wake ameturehemu. Simama sasa mwambie Bwana, mimi sitajihukumu tena, maana fadhili zako, rehema zako zinatosha juu ya maisha yangu. Umwambie Bwana, popote nilipoenda mbali, nahitaji rehema yako itawale katika maisha yangu, na hapo utaonekana kuwa umefaa na umestahili. Kwenye 29 mstari wa 11 ya Yeremia anasema hivi, ninayo mawazo mazuri ninayowafikiria ninyi, sio mawazo mabaya, ni kuwapa ninyi tumaini katika siku za mwisho, ni kuwapa ninyi tumaini pale ambako umepoteza tumaini. Yamkini tumaini yako imeondoka kwa ajili ya matatizo, kwa ajili ya shida za familia, kwa ajili ya umaskini, kwa ajili ya kukosa kazi, kwa ajili ya kuomba na wala upati majibu. Lakini Bwana amesema anayo mawazo mazuri anaokuwazia wewe. Kina maana maono ya tatu ni jinsi Bwana anavyokutazama. Bwana akikutazama wewe anakuwazia mawazo mazuri. Kumbe leo Bwana ana mawazo mazuri juu yako kukupa tumaini wewe katika siku zako za mwisho. Pale ambako umeshindwa, Bwana anaona akikupa tumaini. Bwana anaona akikupa tumaini. Wewe uliyeinama, nyamaza kimya, naona Bwana akileta tumaini kwa ajili yako pale ambako umeshindwa, umeinama. Kuna muda tunapita, kuna muda tunakutana na mambo ambayo hatuwezi kueleza. Unakutana nafsi imeinama, unakutana nafsi inalia, unakutana kwenye macho yako kuna machozi, kila ukiangalia kushoto, ukiangalia kulia, haoni tumaini. Unajikutana umejitenga na watu. Lakini nataka niseme hivi, hata kama umepita kwenye kiasi hicho, nasema hivi, Bwana ana maono mazuri kukupa tumaini ya haki, kukupa tumaini na ushindi. Na hivi ninaona ushindi wa Bwana ukitawala katika maisha yako. Usikate tamaa, usiseme mimi bado sijaona mafanikio. Tulieni kimya, hata kama umezalauliwa, umetengwa na jamii, umefukuzwa katikati ya watu, watu wamekudharau, wanakukejeli, wanasema na wewe hivi, unajifikiria kwamba uko miongoni mwa watu. Oh, haleluya, haleluya. Bwana anasema kuna tumaini linakuja, kuna tumaini linakuja. Bwana analeta tumaini lako. Na mwisho Biblia inasema Bwana ndiye hutegemeza watu wake. Anapokutegemeza anakutoa chini, anakutengeneza vizuri, anakufanya uwe na nguvu. Kama kwenye miguu hapana nguvu, anahakikisha ameweka nguvu kwenye miguu, ili utakapotembea watu waseme huyu amekumbukwa na Bwana. Ni nani? Ni wewe. Naona unategemezwa na Bwana, unaenda kukumbukwa na Bwana. Oh, haleluya, haleluya. Wewe uliyekata tumaini, tulia kimya. Anayo mawazo anaokuwazia, anakupa tumaini leo. Pale ulikochoka, sijui umeanza mangapi yameshindikana, sijui umeomba mara ngapi hakuna kinachoendelea, umeona kwamba hakuna, umechoka bure. Haujachoka bure bado. Anasema atakupa tumaini katika mwisho. Pale ulikochoka anakupa tumaini. Pale ambako hauwezi anakupa tumaini. Pale ambako ulikataliwa anakupa tumaini. Pale ulikofeli anakupa tumaini. Pale ulikofanya interview ikashindikana anakupa tumaini. Pale ambako huwezi endelea anakupa tumaini. Biblia inasema ilifika muda ambao Yesu akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kinipite, kikombe hiki kinipite. Baba mbinguni alipokuwa anamuona, anaona tumaini. Sisi kanisa tutakombolewa, sisi kanisa tunatoka, sisi kanisa tupo kifungoni. Na hivi leo nasema tumaini lako lipo, haupo katika kifungo, haupo katika giza. Dunia, kanisa tulikuwa tumekaa gizani, kanisa tulikuwa tumepotea, tumetawanyika. Yesu Naye akachoka ili tutoke katika giza. Inafika mahali mtu aliyepewa jukumu la kututoa gizani, shetani alipambana naye ili kumkatisha tamaa, akachoka, akasema, e Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini mapenzi yako yatimie. Na wewe sema pale ulipo, Bwana, mapenzi yako yatimie juu yangu. Nimechoka sana, nimekata tamaa, ila mapenzi yako yatimie. Neno mapenzi yako yatimie. Bwana akamjaza nguvu. Alipotoka pale anashuka akakutana na maskari. Walipomuuliza wakawaambia, mnamtafuta nani? Waliposema Yesu, chini. Yesu asingesema mapenzi yako yatimie, angeweza kutimuka na kuondoka kwa nguvu aliyokuwa ameipokea. Kwa neno mapenzi yako yatimie, akasimama. Wakainuka tena na wengine wakaja, mnamtafuta nani? Yesu. Ni mimi, nichukueni. Kumbe tunatoka katika giza, kitendo cha kumchukua. Kumbe tunatoka katika kule kutawanyika. Leo nataka nikwambie hivi, hautatawanyika tena. Usikate tamaa tena. Mahali ulipopoteza tamaa, mahali umeona uwezi, anasema anayo mawazo anayokuwazia, ni kukupa tumaini, ni kukupa ushindi, ni kukupa mafanikio. Ambaye hujazaa ni kukupa watoto, ambaye hujajenga ni kukujengea, ambaye una deni linalokusumbua ni kukulipia hilo deni. Anayo mawazo mazuri. Bwana hana mawazo mabaya na wewe.